Baadhi ya wabunge wamemkashifu kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa kutaka fedha za hazina ya kitaifa ya maendeleo ya maeneo bunge kuondolewa mikononi mwa wabunge na kupelekwa kwa magavana. Wabunge hawa walisema haya wakati wa hafla za ushirikishwaji wa umma unaoendelea kote nchini kuhusu kuhalalishwa kwa NG-CDF. Blusmail Hassan anaarifu.
Hafla ya ushirikishi wa umma kutoa maono kuhusu kuhalalishwa kikatiba kwa hazina ya kitaifa ya maendeleo ya maeneo bunge NG-CDF, mfuko wa kitaifa wa utekelezaji wa haki za serikali NGAAF na mfuko wa uangalizi wa seneti zimegeuzwa kuwa siasa za kumpinga Raila Odinga, baadhi ya wabunge wakiendelea kuonyesha kukerwa na kauli ya kiongozi huyo wa ODM wa kutaka hazina ya kitaifa ya maendeleo ya maeneo bunge kuwa mikononi mwa magavana.
And I want to condemn utterances made by one Raila Odinga saying NG-CDF should be scrapped. When he knows very well that he as a member of parliament in Kibera was among the people that started NG-CDF. We know very well, we know what happens. We know governors aligned with ODM and other parties give 10% to him so that he can cool down.
I see you have a problem with Raila Odinga for his position on this issue of CDF. And I understand your predicament because hata mimi, I have a problem with him. But
Today there's a Gazette notice. They are saying that they want to amend the constitution in order to legalize this CDF national government. What does national government have to do in the counties? In counties, we have counties which have got executive powers to implement. Let the national government let go of resources to the counties as provided for the constitution. Health is devolved, provide the fund down there.
Wengi wa wabunge hao wameutetea mgao wa hazina hii mikononi mwao, wakitaja kwamba kupitia hazina hii ya kitaifa ya maendeleo ya maeneo bunge nchini wameweza kujenga madarasa zaidi, shule na hata mabweni, mbali na barabara pamoja na miradi mingine katika maeneo bunge yao.
We should entrench it, and it is one of the things that people would remember anytime. At times, even the capitation that comes from the government, from the education ministry, at times it delays. But like the other day, we issued, I know 3 constituencies in Kirinyaga have given out bursary checks. So the teachers have some relief as they wait for capitation that I heard will be raised soon.
Mwenye anasema NG-CDF iondolewe kwa sababu MP anafanya oversight, anatakiwa aende kwa katiba, abadilishe katiba, aseme katiba isikubalie iondoe function ya oversight ya member of parliament, kwa sababu hakuna pesa ya mjumbe ya kutumia. Hiyo pesa yote ni ya mwananchi, kama vile kuna pesa zingine zenye tunafanyia oversight. So CDF iendelee, na wananchi hapa dia wamekubali.
Kauli zao ziliungwa mkono na wananchi waliohudhuria hafla hizo za ushiriki wa umma katika maeneo bunge yao tofauti kote nchini, wengi wakiunga mkono hoja kuhalalisha kikatiba mfuko hii mitatu ya fedha za umma.
Watoto wetu wanasoma vizuri, tumejengewa mashule, tumejengewa barabara na hata kuna miradi mingi inaendelea kupitia huo mradi, na tunasema iwekwe kwa katiba ndio isiwe kila wakati inashinda ikitajwa ati sijui haiko constitutional.
Moja, ninaona CDF inasaidia sana kwa watoto wetu wenye wako na shida, wanasaidika kwa mheshimiwa through bursary, wanasaidiwa bursary, na kuna watoto wawili watatu ninaweza patiana ushuhuda venye wamesaidika, wamesoma, walikuwa wamefukushwa shule na sahii wamerudishwa shule na mheshimiwa through the CDF. So wakipatiwa bursary wanarudi shule.
Hali wakati CDF haikuwa inapatianwa wakati huo, watoto wengi walikuwa wakimalizia class 8. Walikuwa wengi wanaingilia mambo ambayo si mazuri, wanaenda kuandikwa, hawakuwa wanaweza kuendelea katika masomo.
Hafla za ushiriki wa umma zikiendelea kote nchini, wengi wa wabunge na maeneo bunge yao wametangaza azma ya kuilinda mifuko hii mitatu ya fedha za umma, haswa kutokana na makundi ya kisheria, huku kiongozi wa ODM Raila Odinga akitishia kwamba wabunge watakaompuuza ni maadui wa ugatuzi na watakiona cha mtema kuni ifikapo mwaka 2027. Blue Ismail Hassan, Runinga ya KU.
Naam, asante sana Blue Smile.